Ufike.
Kwa Yanga hii Clatous Chama, Prince Dube, Duke Abuya.
Hey. Hii Yanga nyeupe kama tishu hii, ina miaka 4 hii.
Eh? Haya, tumalize.
Nyeupe kama tishu hii.
Umemwona Chama bonge moja ya assist, Mzize anaweka 4. Unacheka? Mazuri. Yamekukosha.
Kinachonifurahisha Jadu, muda utaongea, wakati utazungumza, na ndio maana nimesema hakuna Yanga anaweza kubisha. Yanga iko pamoja miaka 4, imekutana na Simba juzi na wiki 3, sio hii. Elisasi penalti anafinya macho hivi, anakimbia Elisasi, sio juzi. Hata unakutana na Azam nyeupe kama tishu, Yanga nyeupe kama tishu, mna nini? Ndo wale wale tu.
Kama imedai.
Ndumbwe sai, ndumbwe nkate, baeneno bye bye, tuvuke baukaya. Ndio hii.
Achorile kachora.
Sasa kama ni wape, mbona umekupiga?
Nani kanipiga? Mimi nimepigwa na risasi bwana. Wewe vipi?
Anajua leo ametenda haki.
Kwani wewe hujui?
Kisugu.
Kwani kwa hiyo magoli aliyofungwa unamaanisha goli aliyofungwa alikuwa la halali?
Wewe umeniuliza habari za Simba, mimi nimezungumzia habari za Simba. Nimesema aliwanusuru Elisasi, mwandishi gani wa habari anakataa?
Kwa nini? Aliwanusuruje?
Wewe ulikuwa kuja mpira unaonekana mwandishi mpirani kwenu.
Niliangalia
Kama uliangalia usingebisha nilizozungumza mimi. Wewe unachoamini Elisasi aliweza kucontrol uwanja mpira, sheria 17 alizisimamia vizuri.
alikosea sheria gani ambayo wewe unaona?
Nasema hivi, wewe si mwandishi kidogo na taaluma ya mpira, msifie Elisasi kwa kucontrol Simba na Yanga kwa tafsiri vizuri sheria 17, msifie.
Mimi simsifii, ndo nakuuliza wewe unalalamika kwamba alikiuka sheria, unaona alikiuka nini?
Ah, basi kama msifie unajua alichokifanya. Yes kaka.
Nalo swali kwenye mchezo wa leo Young Africans versus Azam Football Club, umetazama vipi performance ya Azam Football Club kwenye mchezo wa leo?
Ah, kwanza wakati nakuja niliamini Azam wamesajili vizuri na niliamini naweza kuja kukuta game ambayo yenye upinzani ambao sisi tunaweza tukaenjoy, lakini cha kugundua 90 minutes kwamba game ilikuwa upande mmoja. Azam hakuwa lolote chochote, sijui nini kimewakuta. Yanga walikuwa kama vile labda wako mazoezini, walitawala game kipindi chote. First half walicheza wao, second half walicheza wao. Azam wameni surprise, sio Azam ile ambayo nimetoka nyumbani mentality kwamba nakwenda kuangalia Azam ambayo inaweza kwenda kuleta nini upinzani.
Wamekuwa wa kwanza kutangulia, lakini Young Africans wametoka nyuma na wamefanya vyema, wameondoka na mabao 4. Wapi ambapo Azam imedelay na Young Africans wamechukua kama madhaifu ya kuadhibu hiki kilichotokea leo?
Kwa hiyo mimi nachoona kikubwa, mwalimu Azam kimbinu kidogo alizidiwa na aina ambavyo Yanga jinsi ambavyo walikuwa wanavyocheza. Azam mwalimu wao aliwapa uhuru sana Yanga kufanyaje wa kucheza. Ni watu ambao muda mwingi wanakutegea uje wachukue mpira waweze kutembea nini kwa kasi. Wanategemea sana kupita kwenye flanks. Walikuwa wanapita sana kwa Boka, walikuwa wanapita sana kwa nani? Kwa fullback wao wa kulia nani? Yao Kwasi. Mwalimu wa Simba kwa sababu alingana technically hakuwapa nafasi ya kutembea kwenye nini? Kwenye flanks. Mimi naamini hata kwenye benchi la Azam kulikuwa na shida kwenye mbinu.
Kilichotokea leo tafsiri yake kuwa Simba iko vizuri zaidi ya Azam Football Club.
Ni jambo ambalo mimi nafikiri sila kuuliza, ni jambo ambalo liko wazi. Si tuko vizuri. Yanga hii ya miaka 4 ilikutana na Simba ambayo imecheza wiki ngapi? Wiki 3. Nimezungumza na nitaendelea kuzungumza. Wamshukuru kama wanakuku wambebea wampelekea risasi ndio kaokoa katika uwanja.
Kwa ubingwa wa Yanga ni chupli chupli.
Hii jambo linajulikana.